Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitajaribu kuwa kidogo mwepesi kwa maneno, maana kujaribu kuangalia hii international break imetusaidia sana kwa, yani kikubwa imetusaidia sana kwa wachezaji wangu especially, maana imekuwa na majeruhi wachezaji zaidi, naweza sema wachezaji kama saba hivi. Nimecheza mechi tatu za ligi, kuwakosa wachezaji zaidi ya saba, hilo ni pigo kubwa. So mimi nasema kuwa baada ya break, niliposikia kuwa kuna international break, kwa upande wangu imenisaidia sana toka na kuweza kuona wachezaji wanarudi katika hali yao ya ubora. Na ukijaribu kuangalia mtu kama Zabona tulimkosa katika hizo mechi tatu, hajaanza mechi yote. Mtu kama Tegisi alianza mechi ya Namungo, mechi mbili zimezikosa. Mtu kama Yonta amecheza mechi mbili, mechi moja ameikosa. Kuna striker wangu ambao tulikuwa tumemchukua Lowassa, amekosa mechi mbili, amepata moja. Mtu kama nani, winga wangu ambao no beki wa kushoto wangu Kadikilo tumemkosa Omari. So ni takriban wachezaji kama saba ambao naweza sema kuwa tumewakosa, na katika hii break nafikiri imenisaidia kuweza kuona wawili watatu wanarudi
Sasa ni mechi nyingine muhimu sana kwenye mipango yako. Wakati unatambulishwa kwa mara ya kwanza ulisema mpango mkubwa ni kuhakikisha kwamba uwanja wa nyumbani ni uwanja ambao unahakikisha upoteze mchezo.
kabisa.
Bila shaka bado upo kwenye lengo. Mechi ya kwanza ulipata sare, mechi nyingine dhidi ya Mashujaa, timu ngumu pia.
Yeah.
Unaambia nini wana Mwanza kuelekea kwenye mechi kama hii?
Kitu tawaambia na nitarudi bado, mimi huwa siwi na wasiwasi, maana kucheza nyumbani always unakuwa na rekodi nzuri, na ukitaka kujua kuwa timu yako inakuwa bora ni kupata matokeo katika uwanja wako wa nyumbani. So nitarudia kusema tena kuwa mechi za nyumbani zetu ni mechi ngumu, lakini uwezo wa vijana upo na wamenionyesha kuwa pointi tatu lazima zibaki hapa, na mashabiki wangu always waje kwa wingi, wajaribu kuwapa support vijana wao, na bila shaka wataona mchezo tofauti na ule mchezo ulikuwa Tabora. Maana ukijaribu kuangalia ile ilikuwa safari maybe tunacheza usiku mechi ya Young Africa saa 4 tunarudi, tunaanza safari saa 10 alfajiri, kufika hapo wachezaji kusema kuwa kupata enough rest tunapata matokeo yalikuwa hivyo, lakini saizi hakuna kisingizio chochote. Saizi kuweza kupigana na kuweza kuona kuwa tunapata ushindi katika mchezo unaokuja.
Striker tegemewa kwenye msimu uliopita Matthew Tegis ulisema na injury alikosa baadhi ya mechi, lakini sijamuona kabisa. Ripoti yake iko vipi?
Haki kile nitasema ni nafikiri ripoti ya daktari imekuja kuwa Tegisi bado utamkosa kwa mchezo huu unaokuja. Nafikiri kwa mchezo wa Dodoma atakuwa labda anakuwa ready. Mchezaji kama Yonta naweza sema kuwa ameanza mazoezi vizuri, yeye ameonyesha kuwa yuko ready katika mchezo unaokuja. Mtu kama Lowassa yuko vizuri. Zabona is not 100%, naweza sema Zabona ni kama 80% yuko fit. So ni baadhi ya wachezaji wale ambao nitasema kuwa wako ready. Mtu kama Pina tutamkosa bado. Pina pia alipata jeraha lake kwa mazoezini, naweza sema pia tutamkosa, lakini wale ambapo wako nafikiri watachukua mikoba ya wale ambao wamekosekana, kama mtu kama Tegisi. Nasema kuna kijana mmoja mdogo ambao tumemtoa under 20, huyu Lutonya ametuonesha kuwa anaweza, so atachukua mikoba yake na kuweza kuona kuwa anafanya kazi nzuri vile Tegisi alikuwa anafanya.
Lutonja. Mazoezi tumeyashuhudia kwa maana kwamba mmefanya mazoezi leo, mechi za kirafiki pia mmecheza. Vipi kuhusiana na staili yako ya timu kucheza ile ya back 3 tunazidi kuizungumzia mpaka sasa imefika kwa asilimia ngapi? Wachezaji wamepokea kwa asilimia ngapi mpaka hivi sasa?
Jambo zuri, vijana wenyewe nafikiri baada ya kucheza mechi ya, kama ulifuatilia vizuri mechi yangu kucheza na Namungo, mechi ya kwanza ligi, first half, kipindi cha kwanza wachezaji wangu walicheza vizuri, tukafanikiwa tukapata goli. Kipindi cha pili kuangalia na material wale wachezaji ambao nao, quality ya wale wachezaji ambao nao kipindi cha pili, maana yake ilikuwa ni wakati wa pre-season pia. Mechi ya kwanza tunapata kuna wachezaji ambao labda pumzi ilikuja ikakata, nilifanya mabadiliko immediately na kuweza kurudi kwa 4-3-3. Napata wenyewe mwisho walikuja wakasema pana, baada ya mchezo huo walisema coach, tumekuwa happy sana na ile mfumo wako wa kwanza. So naona pia naweza sema kuwa napatia asilimia kuwa wana support ule mfumo. So mimi yangu ni kuweza kuona kuwa wana perfect kwa mfumo na kuweza kuwa tunaona kunapata matokeo katika mchezo unaokuja. Wana Mwanza kitu taambia, manake Mwanza jiji kubwa. Na ukijaribu kuangalia compare na biashara pale Musoma, Musoma ni katauni kadogo. Mwanza na Mwanza ni watu wanapenda mpira, wadau wa mpira wengi wa soka.
So ningewaomba sana waje sana kwa wingi, waweze kuja kusupport timu yao na kuweza pia wasiwe mbali na timu yao. Sometimes ningependelea pia wanakuja mazoezi, tunakaa nao kikao, tunaongea na kuweza kuona timu yao inafanya vizuri. Maanake leo nitakuwa, kesho itakuwa sipo. So nataka wawe karibu pia na timu yao, tuweze kuona tunafanya vijana wanakuwa vizuri. Unaona?